Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana katika kipindi kama hichi, kipindi kitukufu, kipindi adhimu, kuelezana machache ambayo kwamba yafungamana na dini yetu tukufu, hasa tunufaike wenye kutoa na wenye kusikia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atuondolee balaa, atuondolee mitihani, atupe kila la kheri duniani na akhira. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, walioatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, tupate radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu, tuondoke ili hali hatuna dhulma ya kiumbe yoyote hapa duniani. Amin, amin, amin. Na wale waliokuwa ni sababu ya sisi kupata elimu kama hini, Mwenyezi Mungu awabarikie, atubarikie kwa wazazi wetu, awape umri mrefu na siha na afya. Kadhalika na wale wenye kuchangia madarasa kama haya wakawa ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Katika tukio ambalo kwamba ni muhimu ni tukio ambalo halitakiwi kwa mwanadamu kughafilika nalo, nalo ni tukio la mauti. Mauti, ikiwa kuna kitu ambacho kwamba mwanadamu atakiwa saa zote asikisahau, bali akitaje, bali akizungumzie, bali akipangilie, ni mauti. Lakini masikitiko makubwa, hatupendi kuyazungumza wala hatupendi kuyasikiliza. Hatupendi kuyazungumza wala hatupendi kuyasikiliza. Na mtu akijua kwamba leo kutazungumziwa mauti, kwambia ulenda ukututoa kwenye nishati, ulenda ukututoa kwenye mudi, ulenda ukututoa kwenye enda ukutupotezea energy. Na lao angeyua umuhimu wa kujiandalia safari tukufu kama hini, safari adhimu kama hini, safari kubwa kama hini, safari yenye uzuri kama hini, ingekuwa saa zote mtu atamani aambiwe, haya bwana kuna nakufa, haya bwana kuna na kuondoka, haya bwana kuna na kurudi kwenu. Wayua sisi hufasiri kufa ni kuondoka, lakini tungefasiri kufa ni kurudi nyumbani, tena nyumba ile ambayo kwamba wewe ulikuwa wafurahikiwa, wapendwa, washerekewa, watumbuizwa. Bila shaka nyumba kama hiyo utakuwa wapenda kila saa kurudi nyumba kama hiyo. Mfano ni mfano wa maisha ya kidunia. Kuna watu utamani ile nyumba ya ketio wakimbie.
ingawa hajui enda wapi. Kuna na watu watamani wakimbie kwa sababu kule wendako wakujua ni kuzuri. Kuna na watu watamani wabakie kwa mtazamo wao kuona hapo walipobakia ndipo pazuri. Lakini hawa wote, mkweli ni yule ambaye kwamba alielewa kwamba hapa alipo sipo kwake. Kwake ni wapi? Ni hoko. Hoko ni wapi? Baada ya kutoka roho. Hoko ndiko kwako. Sasa ukipaamirisha, umeamirisha kwako. Usipoamrisha, hatujui utakuwa ni mgeni wa nani. Na tatizo ni kwamba duniani tumehimizwa kukirimiana, tumehimizwa kupokeana, tumehimizwa kukurubishana. Yaani akia mgeni akurubishwe. Lakini hoko la, kila mmoja rabi rabi nafusi, nafsi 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 nafsi, kila mmoja, hakuna tena, hakuna tena karibu kongoni, you are welcome, you are most welcome, hakuna. Ikiwa hukujitengezea kwako hoko, huna namna ya kupata kwako hoko. Kwa hiyo ni lazima maandalizi yaanze kuanzia hapa. Na ndio kaona Sayyidina Ali bin Abi Talib alipoulizwa kuhusu uchamungu ni nini taqwa Allah, alijibu kwa majibu mazuri sana, akasema al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Mwenyezi Mungu haifanani na kuogopa kitu kingine. Ukiogopa simba utajifita tu, ukiogopa polisi utajifita tu. Lakini kumwogopa Mwenyezi Mungu yahitaji mambo mawili ya msingi: kuyafanya kila alotaka wewe ulifanye kwa faida yako wewe, kuliacha kila ambalo kwamba wewe hataki ulifanye kwa manufaa yako wewe. Ajabu, viongozi watawala waweza kukuamrisha kitu au wakakukataza kitu, si kwa manufaa yako, ni kwa manufaa yao. Lakini hakuna ambaye kwamba atuamrishao jambo yuanufaika katika yale maamrisho ila ni Mwenyezi Mungu, na hakuna anayetukataza jambo ambaye kwamba yuanufaika kwa yale makatazo ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi taa ya wenye kutii ni faida kwa Mungu, la, ni kwa faida kwa wenye kumtii. Kuasi kwa wenye kuasi, kukhalifu kwa wenye kukhalifu, kufanya makosa kwa wenye kufanya makosa, kwa mdhuru Mwenyezi Mungu, la, bali ya wadhuru wakosaji. Lakini wengi utakuta hapa duniani, pangine baba yuamkataza mtoto kwa maslahi yake, pangine yuamrisha mtoto kwa maslahi yake. Basi ikiwa wazazi waweza kufanya hilo, usiulize watawala wa kilimwengu. Watawala wa kilimwengu, na ndio hali yao mara nyingi, hasa ukipata utawala wa nchi ambazo kwamba hazina ubinadamu, utakuta wakikataza mambo, wakataza kwa faida yao wao, wakiamrisha mambo, waamrisha kwa faida yao, si kwa maslahi ya ule anayeamrishwa, si kwa faida ya ule anayeamrishwa, la, faida anayofaidika ni yeye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu wa Mungu, kila mtu alofungamana na Mwenyezi Mungu, wakati anapokutanabahisha katika jambo, hakutanabahishi kwa manufaa yake, kwa manufaa yako wewe. Wakati anapokuhimiza jambo, hakuhimizi kwa manufaa yake, anakuhimiza kwa manufaa yako wewe. Wakati anapokukumbusha jambo uliache au uliepuke au ulikimbie, ni kwa sababu lile jambo si kwa madhara yake yeye, ni kwa madhara yako wewe mwenyewe. Lakini watu wa dunia waangalia maslahi yake, mimi nita benefit nini, mimi nitafaulu nini, au mimi hapa nitapata hasara gani? Yeye angalia kutopata hasara na kutofaulu hapa duniani. Haangalii hata kama akhira ni madhara kwake yeye, potelea mbali, muhimu mimi hili jambo liwe vile nitakavyo mimi. Sasa Sayyidina Ali atuambia kumcha Mwenyezi Mungu, attaqwa min aljalil, alkhawfu min aljalil, ni kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal amalu bitanzil, na kufanya ibada kwa mujibu wa Qur'ani ilivyokuja, Kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilivyopokewa. Yoyote atakayekufanya kinyume na maelezo ya sunna, kinyume na maelezo ya hadithi za Mtume, kinyume na maelezo ya Qur'ani, hakuna kutakabaliwa kitu hapo. Ni lazima matendo yako yaafikiane na Qur'ani au yaafikiane na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika, baada ya kuwa wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu na ukitendacho wakitenda, wakifanya, ukifanyacho wakifanya, kwa mujibu wa namna Qur'ani ilivyozungumza, kwa mujibu wa namna hadithi zilivyokuja. Jambo la tatu akatwambia wal istidadu liyaumir rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka. Yani ujiandae na akhira, ndo maana ile istidad liyaumir rahil. Al-istidadu ni maandalizi, na maandalizi siku zote huwezi kuambiwa mathalan kila kitu kina maandalizi yake. Mzazi ataweka maandalizi anachokizaa, muoaji ataweka maandalizi ya harusi, muolewaji ataweka maandalizi ya harusi. Kwa hiyo kila kitu kina maandalizi yake. Kwa hiyo maandalizi liyaumi rahil, siku ya kuondoka, yani siku ya kufa. Kwa maana maandalizi ya kwenda akhira, vipi tutajiandalia na maandalizi ya akhira? Ni mpaka mwanzo tujue akhira yataka maandalizi gani. Ukishakujua akhira yataka maandalizi gani, ndio utaweza kuiandalia. Kwa mfano, mtu hajui harusi yataka maandalizi gani, atajiandalia na kitu gani? Aweza kwenda kununua vitu va uzazi, au aweza kwenda kununua vitu va gereji. Mathalan, mtu uolewa akaenda kanunua girisi, akaenda kanunua maoil, mwambia wewe atakubadilisha, wewe atakutengeneza engine. La, kanunue vitu vinaofungamana na harusi. Mtu ataka kujenga nyumba, maandalizi ya ujenzi kununua vifaa vya kujengea. Mtu ataka kuunda gari ni kununua vifaa vya kuunda gari. Mtu ataka kuunda mashua, jahazi, ni kununua mbao. Wewe ataka kuunda mashua, kuna kununua vitabu. Mtu ataka kusoma ni kununua vitabu. Kwa hiyo kila kitu kina maandalizi yake. Maandalizi yetu kuiandalia akhira ni yapi? Akhira yataka maandalizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, watazawadu, wekeni zawadi ya akhira. Ya Rabbi, zawadi hii ni zawadi aina gani? Tununue laptop, tununue simu smartphone, tununue Apple, tununue ma TV, tununue madishi, tununue Azam, tununue sijui nini, tununue internet. Watazawadu, wekeni zawadi. Zawadi za kuwafaa akhira ni zawadi gani ya Rabbi? Fa inna khaira zadi attaqwa, bora ya zawadi ni kuwa na ucha Mungu, maana yake ni kuwa na matendo ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu asema, usishangae ukamwona mtu hajui kuogelea akaingia baharini kuzama. Hakuna lingine litarajiwalo. We hujui kuogelea na ukaenda ukajitia baharini, ilikuwa hakuna matarajio ila uzame. Kadhalika usishangae mwenye kuingia kaburini bila amali njema, vipi haangamii mtu kama huyo? Kaburi lataka amali njema, na kaburi ni kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awwalu manazilil akhirah, au awwalu manazilin min manazilil akhira, au awwalu manzilin min manazilil akhira. Ndiyo steji ya kwanza katika steji za akhira. Mwanzo utapita kaburini. Akatwambia fa inna jaa sahibu, ana akiokoka na zinganga za kaburini, fama ba'dahu ahwan, kinachokuja baada yake ni chepesi. Wa illa, asipookoka kaburini, basi ajue kuna zinganga zikubwa zaidi huko akhira, zinganga zitakuwa ni zikubwa zaidi. Kwa hiyo mwanzo lazima uokoke hapa duniani, hapa kaburini. Kaburini anapotiwa mja baada ya kufa, au baada ya kufa, hata kama hatiwi kaburini, ahisabiwe yuaishi maisha ya kaburini. Tusifahamu kwamba mtu adhabu ni mpaka apelekwe kaburini. Lao ataketi mochari siku 100, adhabu inamuanza kuanzia baada ya kufa. Ile roho tu ikisha kutoka kwenye mwili khalas, ikiwa waneema waneemeshwa. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia kwamba ule maiti anapowekwa nyumbani huwa yuwaambia wale watu wa nyumbani, qadimuni qadimuni, nipelekeni. Kwa nini mwaniweka hapa? Manake mimi nina mambo nimeandaliwa, msiniweke hapa, mimi sifai tena kuketi na nyinyi, mimi si wenu tena, mimi sipati raha hapa, raha ni huko mtakapokunipeleka. Na ikiwa ni mbaya, huwa yasema ila aina tuqaddimuni, mwanipeleka wapi? Niacheni, nibakisheni huko. Manake aona ule ubaya wa kule anapopelekwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea kwamba mu'min, mtu mwema, akitolewa tu roho yake basi aanza maisha mazuri, na mtu mbaya akitolewa tu roho yake huanza maisha mabaya, na yanayokuja mbeleni ni mabaya zaidi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ghafir aelezea hali ya wale watu wabaya, atuambia annaru yuradhuna alaiha ghuduwan wa ashiya, ule moto waoneshwa moto asubuhi na jioni kule barzakh. Wajua, moja katika system ya kumtesa yule unayetaka kumtesa ni kumuonesha kwamba umeona wewe umeenda kupelekwa jela ile, umeona ile jela ilivyo, umeona zile zinganga zilivyo. Yatosha kuona, kutazama adhabu kuwa ni adhabu. Kama yatosha kuangalia starehe ni starehe, kuangalia raha ni raha, na kuangalia zinganga ni zinganga. We angalia wale waangaliao sinema zile mbovu mbovu, sinema za kutishatisha, utakuta kuna watu hutishika na yeye ayua ni sinema tu. Kwa sababu ni nini? Chenye kutisha lazima kikutishe. Na ule angalia sinema nzuri za kupumbaza, za kufurahisha, utamwona hufurahika. Kwa sababu gani? Hauona cha kufurahi. Sasa kuanzia kwenye kaburi, annaru yuradhuna alaiha ule moto huoneshwa. Na hii ni moja katika dalili ya kuonesha namna gani adhabu ya kaburi. Annaru yuradhuna alaiha, ule moto huoneshwa wale watu waovu ndani ya kaburi, ghuduwan wa ashia, asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saatu, hapa bado kiyama hakiyasimama, na siku kiyama kikisimama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, watieni wale wafuasi wa Firauni adhabu iliyokuwa kali sana. Na hii aya yatutahadharisha kushikamana na watu wabaya. Angalia, Mwenyezi Mungu hakunena mtieni Firauni. Wale waliokuwa na Firauni watatiwa adhabu kwenye ashadda aladhabi, adhabu kali sana watatiwa. Siku ya kiyama watapewa adhabu iliyokuwa kali sana. Si wao walikiamrishwa tu, lakini mulikatazwa musikae na wenye kuamrisha mabaya, musiwasikilize, musifuate zile amri zao. Yeo ni wangapi Waislamu wakawafuata watu kwa kila waambialo, tukana akatukana, mkejeli akamkejeli, mpige akampiga, msukume akamsukuma, Muue akamuua, ujue usiseme kisha si mimi ya Rabbi, nilikuwa nikiamrishwa tu. Qur'ani tumeteremshiwa sisi, Mwenyezi Mungu atuonesha ndani ya Qur'ani, wa yauma taqumu saatu, na siku kiyama kitasimama, adkhilu ala firaun, watieni wale wafuasi, wale jamaa zake, wale kwa lugha nini, wale sapota walikiwa sapoti, wale shabiki walikishabikia. Wewe ulikuwa si wewe mtezaji, lakini ukishabikia tu. Wewe ulikuwa si wewe mchaguliwaji, lakini ulikishabikia. Maadamu ukimshabikia muovu utapewa adhabu ya watu waovu. Subhanallah, kushabikia waovu husababisha kupata adhabu mbovu, na dalili ni hini aya, adkhilu ala firaun. Na utaona katika Qur'ani aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea ala Firaun, hamuelezei Firauni mwenyewe, ala Firaun. Ala Firauna yasumunakum su'al adhabi. Unaona wale watu wa Firauni, si Firauni, Firauni hakutaywa yeye, mmetaywa nyinyi zichuzi, mumetaywa nyinyi ambao kwamba mmasapota, mmashabiki. Angalia uovu wa kushabikia watu waovu. Mwenyezi Mungu atuepushe na kushabikia watu waovu. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe waovu wala tusishabikie watu waovu, ya Rabbal Alamin. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba roho ikitoka tu khalas, yaoneshwa yale mabaya na yale mazuri. Ikiwa ni mzuri yaoneshwa mambo mazuri, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, alqabru imma rawdatun min riyadhil janna wa imma hufarun min hufarin nar. Kaburi imma ni bustani katika mabustani ya peponi au ni mashimo katika mashimo ya moto. Mwenyezi Mungu atujalie makaburi yetu yawe ni raudha min riyadhil janna, sisi na wazee wetu na zizazi zetu, ya Rabbal Alamin. Lakini haliwezi kuwa kaburi lako ni raudha, ni bustani, ila ukiliamirisha kwa mambo ya kibustani. Itakuwaje wewe shamba lako liite bustani na umemeza miba, umemeza mbilili, umemeza tonga, umemeza vitu vibaya? Bustani yataka mawaridi, mayasmini, ndio hizo amali njema, sadaka, swaumu, dhikrullah, sala ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuepuka munkari, kuhimizana taa, kuhimizana ibada. Haya ndio mabustani. Hii ndio kulipalalia lile bustani. Lakini wewe kusengenya ni kwako, kukejeli ni kwako, kuaibisha ni kwako, kufedhehesha ni kwako, kuteta ni kwako, kunyang'anya ni kwako, kudhulumu ni kwako, kutukia ni kwako, kuwa na kinyongo ni kwako, kukatana ni kwako. Huku ni kwenda kutia miwa na kutia tonga na kutia mashaza na kuvunja vijaya. Huwezi kulita bustani hilo, utalita njala taka. Subhanallah, maandalizi hufanywa hapa hapa. Waswahili hukwambia akhira henda na hisabu tu. Akhira ni hisabu tu, kila kitu chatakiwa kifanywe kwa kuanzia hapa. Kwa hiyo Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia al-istidadu liyaumi rahil, ni kuandalia siku ya kuondoka, yani kujiandalia na kifo. Kwa hiyo kifo sisi tukiandalia na kitu gani? Hakina budi. Lau ingekuwa kifo chenye kumwata mtu kingemwata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio sunnatullahi fil kaun, ndio mpangilio wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu kwamba yoyote anayezaliwa hana budi kufa. Kullu man alaiha fanin, kila atakayekuwa duniani hana budi kuondoka. Kila aliyoko duniani hana budi kuondoka. Hii ni maelezo tu, lakini kuondoka kwenyewe kutakuwa vipi ya Rabbi? Akatwambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi. Kufa ni kitu mbali na kuonja ni kitu mbali. Mwenyezi Mungu atuambia kullu nafsin, hakuna nafsi yoyote ila dha'iqatul maut, ni yenye kuonja mauti. Na chenye kuonjwa jamanini, huwa imma kina utamu au kina uchungu, imma kina ladha, ladha nzuri au kina ladha mbaya. Na kila atakayekufa imma ataonda ladha nzuri au ataonda ladha mbaya. Na huwezi haiondwi ladha nzuri kwamba wewe ni mzuri wa sura. Ukiwa mzuri wa matendo utaonda ladha nzuri ya kifo. Ukiwa ni mbaya wa matendo utaonda ubaya, ladha mbaya ya yale matendo yako wakati wa kufa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, ala inna lilmauti sakarat, mauti yana zinganga, huwa ni zinganga, haswa ikiwa mtu mwenyewe ni mtu muovu, mtu mwenyewe ni mtu mbaya, mtu mwenyewe alikuwa na dhulma, mtu mwenyewe alikuwa na utesi, metetana huyu, metetana na ule, metetana na wale, kila upitapo ana utesi. Mtu mwenyewe alikuwa na dhulma, memdhulumu huyu, memnyanyasa huyu, mempokonya huyu. Huyu tarajia kuwa atakuwa na kifo kizuri. Jamani, ni kifo kizuri sikufa kwenye mswala. Kifo kizuri sikufa kwenye ushishe mswahafu. Ndiyo, ni ishara nzuri, lakini kifo kizuri wallahi ni kufa na wewe huna dhulma ya mwenzako, ni kufa na wewe hukuteta na mtu yoyote, ni kufa na wewe huna kinyongo na mtu yoyote. Hichi ndio kifo kizuri. Kwa hiyo al-istidad liyaumi rahil, kujiandalia na hii siku ya kuondoka, na haiwezi haipatikani kuiandalia kwa masia wala kuiandalia na kughafilika na taa. Na siku zote jamanini, ukimwona mtu hufanya masia ni yua yakini kwamba yakini yake ni chache kwa Mwenyezi Mungu, yakini yake ni ndogo kwa yale aliyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani wewe mtu akwambie usipite barabara hiyo, kuna majambazi, kuna watu hupiga watu kwa vipanga, kuna watu piga watu kwa mashoka, kuna watu piga watu kwa bastola, kuna watu piga watu kwa bunduki, kuna watu kata watu kwa zisu, kuna watu piga watu kwa mboko. Kisha uiandame ukanena mimi nilikuwa mmemwamini, lakini mmenena kama limeandikwa limeandikwa, hukumwamini. Imani yako ilikuwa chache, lakini ukamwambia ahsanta, ukageuza, ni kweli imani yako nkamili. Vipi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia msipite ndia hini, wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabilihi, msipite vitotoroni vitotoroni, yani msipite ndia nsoitaka. Tupite ndia ipi ya Rabbi? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Tupite ile ndia aloitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usile riba, usile riba, usile riba. Wasema hakuna budi, hakuna namna, hakuna jinsi, hakuna ndia. Hangekataza kama hakuna ndia nyingine. Hakuna jambo lililokatazwa ila Mwenyezi Mungu ameliwekea badali lililokuwa ni halali na lisokuwa na madhambi, na hakuna jambo lililokatazwa ila lina madhara kwa mfanyaji na kwa jamii. Umeambiwa usile rushwa, neno taishie bila rushwa. Umeambiwa usinwe pombe, usivute bangi, usitumie ulevi, usisengenye, usidhulumu, usinyanyase, usipokonye. Hukusikia. Watarajia malipo gani? Kwa hiyo maandalizi ni lazima kuandaliwa kwa mambo ambayo kwamba yatakufanya wewe uwe utakuwa umefaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kujiandalia na kifo ila uielewe dunia sio mahala pa kuketi. Yoyote ule ambaye kwamba yeye aona, yoyote ambaye kwamba ahisi kwamba hapa duniani amekuya kuishi, yoyote atakayekuona kwamba hapa duniani hataondoka, ndipo pale anapofanya alitakalo, sio afanya litakiwalo. Sababu ni kwamba yeye aona kwamba yeye hataondoka, au adhania akiondoka hatohesabiwa. Lakini yule ambaye kwamba ana yakini kwamba mimi hapa sipo mahala pa kukaa. Mimi hupenda sana kupiga mifano, na huu mfano nimeuzungumza sana, lakini kama kukumbushana ni mfano mzuri. Kweli wewe wafanya kazi katika kampuni, kampuni imekupenda sana, ikakwambia bwana, sisi tunataka tukuhamishe maisha yako yote sasa ukasimamie kazi, wewe uko Mombasa, wewe ndio ukasimamie kazi Nairobi. Kweli una akili yako timamu wewe, uambie basi subirini, nataka nijenge nyumba yangu ya kuishi kabisa hapa Mombasa, na wewe wajua wewe ndio kuishi Nairobi? Au hupewi transfer, Kampuni ikakupa ofa, bwana sisi tunataka tukujengee nyumba, sema nijengeni Nairobi, wewe uketiwa Mombasa. Kwa nini ujengewe Nairobi? Anataka niwe na nyumba tu Nairobi. Kwa ajili gani? Sio kwa ajili kuna renti nyingi, iwe kuna nyumba tu kule, na wewe huku huna nyumba. Tukwambia wewe huna akili. Basi ni wengi waamirisha dunia, na ukiwauliza akhira umejenga nini? Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja amejenga nyumba mashallah nzuri, Mwenyezi Mungu ambarikie, na kila mwenye nayo Mungu ambarikie, na sisi tusokuwa nao Mwenyezi Mungu atatupa. Ukiona mtu ana kitu nena ya Rabbi ulowapa wabarikie, na sisi tusokuwa hatuna tupe nasi, basi utaondosha kile kinyongo kwenye mwili wako. Ukikiona kitu umekitamani usimhusudi upata wao tu, nena ya Rabbi walonazo wabarikie, na sisi tusokuwa nazo tupe nasi, basi. Ye hakupata ni ujanja wake, ni Mwenyezi Mungu. Wama tashauna illa yasha Allahu rabbul alamin. Hakuna wezao kutaka ambacho hakitaki Mungu. Shati Mungu akiruhusu kile kitu kitakacho ndo chaweza kuwa, asokiruhusu hakiwezi kuwa. Ule bwana akanambia, waonaje bwana maisha sasa vipi? Nikamwambia maisha bado. Ustadh, mimi hii naweza nisifanye tena kazi, renti nitakao kuipata hapa tosha. Nikamwambia wewe hukuniuliza kazi vipi, umeniuliza maisha vipi? Nikamwambia maisha bado sijakufahamu. Nikamwambia hewa, nakufahamisha maisha si ya hapa, maisha ni ya kesho akhira. Wewe umejijengea duniani, akhira. Kanambia ustadh, ningekupata wewe kabla sijajenga hii mwanzo ungejijengea msikiti, lakini nakuahidi insha Allah Mungu akinifungulia nitajijengea msikiti. Kamwambia hapo sasa ndio itakuwa maisha dole, maisha poa. Haya ya duniani. Nikamwambia na hapa pia huyachelewa, waweza ile renti upatao hapa ukajenga. Leo umesikia msikiti fulani ujengwa, peleka mawe 100. Leo umesikia madrasa fulani ujengwa, peleka mawe 100, peleka simiti 2, peleka simiti 10. Ule uweza wako, liyunfiq dhu saati min saati, sababu ujijengee kule. Lakini watu ukiona mtu hataki kujijengea akhera, ni kwamba hajapanga kwenda, hajajiandalia, hajajiandaa nayo. Huwezi kuandaa safari ikiwa wewe huna azma. Shati pale unapofunga begi ni kwamba una azma ya safari. Leo kwa nini hatujajiandalia akhira? Jawabu ni moja tu, hatujaazimia kwenda. Hili ndio jawabu tosha. Mtu yoyote ukimuuliza, bwana ushajiandaa na akhira? Atakwambia haitaki maandalizi, utakwenda utake usitake. Si masala utakwenda utake usitake. Ukitaka usitake utakwenda, lakini kuna anayekwenda kwamba yeye alikuwa amepanga kwenda, kuna ambaye amekwenda yeye hakupanga. Sasa ukifika utakuwa mgeni wa nani? Utashukia kwa nani? Utapokewa na nani? Utaishi maisha gani? Leo anayesafiri kwenda India, leo anayesafiri kwenda Saudia, leo anayesafiri kwenda Ulaya, leo anayesafiri kwenda Amerika, hutaka kujua hali ya weather, climate yake iko vipi, uchumi uko vipi, pesa atashukia wapi, economical atataka kujua atachukua pesa ngapi, hoteli ashukiao ni full body, ni half body, kila kitu ataka kujua in details nini, kwamba akienda kule asisumbuke. Kwa nini leo tuna hakika tutakwenda akhira? Je, tumepanga tusisumbuke? Tumepanga tusiteseke? Tumepanga tusifadhaike? Tumepanga tusibabaike? Tumepanga tusishawishiwe? La. Kwa nini alfu la? Kwa sababu hatutaki kwenda, tutapelekwa kinguvu. Kwa hiyo ndo tukaambiwa istidad, tujiandae. Ukijiandaa ni maana umepanga kwenda. Leo mtukue mtu uende naye Maka na yeye hakupanga, utakalo kumwambia atakwambia bwana ngoja mpumzike, ngoja nimechoka, ngoja. Lakini yule alopanga kwenda akifika mwanzo atakwambia bwana naitaka Alkaba. Nakumbuka safari moja katika safari zetu tulokwenda hija, Mwenyezi Mungu ajalallahu bil faraj, Mwenyezi Mungu atuondoshee hili janga, tumeitamani Maka na Madina. Ya Rabbi, ya Rabbi, twakuomba tuondoshee haya majanga ya Rabbi, tuje tuizuru nyumba yako na tukamzuru mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio mambo yafaa kutamani Muislamu katika dunia. Kila akikaa aitamani, awe na hamu, awe na shauku ya kuizuru Alkaba. Ya Rabbi, twakuomba ya Rabbi, kila ambaye kwamba hajenda Maka ya Rabbi mpeke na yeye, na alokwenda Rabbi wapeke tena.
Na kila ambaye kwamba ana hamu ya kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi muinulie hatua, ya Rabbi, ya Rabbi. Na walokwenda, ya Rabbi tupe tena atamanio, ya Rabbi. Ule anayetamani kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi mpe hatua, muinulie hatua ende akamzuru, ya Rabbi. Na walokwenda, ya Rabbi, watakabalia ile ziara zao na utupeleke tena, ya Rabbi. Sasa nakumbuka tulipokwenda safari ilikuwa ndefu. Tukifika sasa tukawa kushauriana, jamanini tupumzike, twendeni tukafanye. Tukawa firka mbili. Kuna watu tumechoka bwana na safari, tutapumzika, tutakwenda asubuhi. Kuna watu wakawa wasema hatujachoka, twendeni, tukirudi tutapumzika kupumzika. Ikawa mimi nataka kuyua suala sasa, nyinyi hamkuchoka? Ni kweli hamkuchoka? Safari ni ndefu. Wakasema la, hatuhisi machofu kwa hamu wa kile tulokijia. Leo utakuta watu watoka hapa mpaka Ulaya, wakiingia kuna mechi, mwanzo akimbilia kwenda kuangalia mpira. Huoni haya wewe utoke hapa mpaka Maka, ukifika watakwenda kulala mwanzo. Umelala mno. Sasa si wakati wa kulala, ni wakati wa kwenda kuiketi mbele ya Alkaba. Huyu wewe kuiangalia ile Alkaba live tu ni ibada ya miaka kadhaa na kadhaa, ibada ya mwaka kule kuiangalia tu. Umetoka hapa mpaka Madina, ulale mwanzo usende ukamsalimie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mahaba gani ulionayo juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kumbuka sisi tulipotoka Maka twenda Madina, watu ndani ya gari hakuna, na tumeekwa safari kuanzia saa 2 mpaka tukiondoka karibia magharibi. Lakini tulipoingia garini watu kama kaannahum kaannama utliqu ala min al-iqal, utafikiri wamefunguliwa kwenye pingu. Watu wote na nishati, makasida, mwenda Madina ni nani atusalimie bwana. Watu himma, na tukiingia hakuna atakaye kulala, hakuna atakaye chochote, mwanzo twende tukamsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Himma nini? Walijiandaa kwenda kule. Kwa hiyo mahala popote ukiandalia wafika na nishati, wafika na himma. Sasa je, tujiulize, hii akhira tumeiandalia na jambo gani? Hatuna budi tutakwenda. Sisi tuko kwenye bridge, lazima tuvuke upande wa pili. Huku nyuma hakurudi, hatuwezi kurudi, na lazima tufike kule mbele, tufike upande wa pili. Je, tumejiandalia? Kwa hiyo dunia lazima tuiangalie kwamba laisat bidari baqain wala khuludin, si sehemu ya kubakia wala kukaa milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qurani? Wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatujajalia kwa mtu yoyote kabla yako wewe kukaa milele. Afa imitta, wewe ukifa, fahumul khalidun, wao ndio wataishi milele. Hakuna atakaye kuishi milele. Sasa ikiwa hatuishi milele duniani, tutakwenda wapi? Tutakufa. Tumejiandalia nini na hichi kifo? Haya maisha baada ya kuondoka tumeyapangia maisha gani? Haya maisha mimi husema siku zote ni maisha kwa ajili ya maisha, ima maisha ya peponi au maisha ya motoni. Haya si maisha kwamba kwa ajili ya haya. Haya maisha haya ni maisha kwa ajili ya maisha. Ni kama yule mwanafunzi hasomi kwa ajili ya skuli, husoma kwa ajili ya baada ya kutoka skuli. Hakuna mwanafunzi alosoma kwa faida ya kuwa yeye ni skuli, kwa faida baada ya kutoka skuli. Sasa wewe ikiwa wasoma kwa faida ya baada ya skuli, ndio wewe waishi kwa maisha baada ya maisha haya. Maisha baada ya haya ndio yatakiwa natija yake katika maisha haya. Kama ile natija ya skuli huwezi kuipata ila baada ya kupitia skuli, ndio maisha ya akhira huwezi kuyapata ila baada ya hapa. Skuli ukifanya uzuri, maisha baada yake yatakuwa mazuri. Maanake siku hizi mifano ya skuli, madrasa hakuna tena. Sasa ikiwa umeishi maisha mazuri pale skuli, ulikuwa na hamu na masomo, ulikuwa wa focus lile jambo ambalo kwamba we uko huna matezo, ule rafiki ambaye kwamba hakuhimizi katika masomo wampiga X, yule rafiki anayekuhimiza to study, to revision, tufanye nini, kila kitu ambacho kwamba cha kufanya wewe uwemo kwenye system ya masomo ndio wakiona ni muhimu, natija yake utaiona baada ya kutoka. Na ndio mimi hutoa mfano nikasema Hakuna kitu kama kuwa na hadaf, vision ni kitu muhimu sana. Kuishi bila vision haitakiwi. Mumin huishi na hadaf. Mtume swalla sallam atuambia mumin halitulii jito lake ila an yakuna muntahahu aljanna, mpaka iwe khalas, mkomo wake ni peponi, khalas, hapo ndipo atatulia. Lakini ha give up, hakuna ku give up mpaka akijiona sasa ashaingia peponi, basi hapo sasa ndio hutulia. Mfano, watu watatu wamesafiri, wamekwenda zao Faransa tuseme. Mmoja amekwenda siaha, tourism. Bila shaka atatafuta hoteli karibu na ufuo wa bahari, kwa sababu yeye malengo yake ni tourism. Mmoja amekwenda medical, bila shaka atatafuta hoteli karibu ya hospitali, kwa sababu lengo lake ni kutaka matibabu. Mmoja amekwenda masomo, bila shaka atatafuta hoteli karibu ya university, kwa sababu lengo lake ni masomo. Sasa huyu ukimwambia twende bwana tukaketi kule, na pengine tumtie na wanne, mmoja amekwenda ni business, atatafuta hoteli karibu ya soko. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana vision, kila mmoja ana malengo yake, ana hadaf, ana lengo ya ile safari. Sasa yule wa sokoni ukimwambia ndo tuketi karibu na hospitali, akwambia bwana mimi sikuja sitaki kumuona daktari, mimi nitaka kuona bidhaa, mimi nitaka kuona mali, mimi kuja kununua biashara. Na yule wa skuli ukimwambia twende ukaketi hoteli ya pwani, akwambia la, mimi sikuja kufanya siaha hapa, sikuja tourism, mimi nimekuja study, nimekuja kusoma. Ona, kila mmoja aangalia malengo yake. Hawa wote tutawaambia ni ukala, ni watu wana akili na wameelewa malengo ya safari yao. Sisi sote ni musafiruna, twasafiri sote, twasafiri. Inna ila rabbika arrujaa, hakuna kwingine, kurudi ni kwa Mola wetu. Sote twarudi, sote twarudi. Sasa twataka tushukie wapi? Manake mashukio kule mawili, hakuna sokoni, hakuna ufuo wa bahari, hakuna karibu ya hospitali, hakuna karibu ya university. Imma ushukie peponi, Mwenyezi Mungu atujalie mwenye kushukia hapo, ama ushukie motoni, naudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu asitujalie. Lakini wewe, mimi na wewe ndio twakariri, mimi na wewe ndio twajaza katika zile fomu kwamba ya Rabbi, mimi nataka kushukia hapa. Kila mmoja tushapewa fomu. Sasa chagua. Mashukio ni moja katika mawili, hakuna mashukio ya tatu. Imma ushukie peponi kwa kufanya mambo ya kukutia peponi, wa imma naudhu billahi min dhalika, ushukie motoni kwa kuyafanya mambo ya motoni. Wa innama antum amma qalilin minha tadhanun, lazima tufahamu kwamba sisi baada ya muda mchache twaondoka. Wajua tatizo tulonalo kwamba mimi sijawa mgonjwa, sina symptoms zozote za kuonesha mimi I'm sick, ni mgonjwa. La, mimi bado mzima, mimi bado alhamdulillah afia. Na mauti hatuelewi kwamba ni kitu likulli ajalin kitab, kila muda ana maandishi yake, kila muda una maandishi yake umeandikwa. Haukuandikwa sababu yake ni ipi, umeandikwa muda. Muda ukija hakutafuti sababu, yeye mwenyewe alopanga muda ajua sababu. Hata kuna kisa kimoja, bwana kijana mmoja alikuwa akisomea udaktari. Siku hiyo akaomba ruhusa kwa yule daktari mkubwa, akamwambia bwana, mimi leo nataka kwenda kupumzika. Akamwambia la, tuna mgonjwa mahtuti, mimi nataka mumsimamie, nimemfanyia matibabu lakini hatoboi, makufa tu huyu. Kwa hiyo akishakufa waiteni watu wake au kwenda mochari mpekeni, mwaweza mkatoka. Ule akabaki, ule daktari mkubwa akatoka kujua kwamba huyo hakuna, kwa mtazamo wa udaktari huyo hatoboi, basi tu ataketi na hii mashini muda fulani, basi afariki. Yule bwana, yule kijana akadhikika, kwa nini daktari amemkataza, lakini ikawa hana budi. Sasa kuna tini ya yule daktari huko Akawa yuamtilisha story ule bwana ana hasira kama hati story ule bwana kama hebu nenda kampime ule mgonjwa. Akamwambia tumpime nini? Nenda kamwangalie nabdhi yake, heartbeat yake iko sawa. Akamwambia daktari ashatwambia atakufa bwana wewe. Basi wakaketi, baada ya muda mdogo akaenda kumwangalia, akamwona hali yake imeanza kuwa mzuri, hali ikarekebishika. Basi ule bwana daktari baada ya siku 6 ule daktari alifariki. Ule daktari alionena ule atakufa, na ule alikufa baada ya daktari kwa miaka 7. Baada ya miaka 7 ndio alofariki. Hata kuna daktari mmoja, ni daktari yeye kazi yake ni kufanya operation ya moyo, ni kuonesha namna gani kwamba mauti si maradhi, mauti si ajali, mauti ni wakati kutimia. Huyu daktari aliulizwa siku moja, tuelezee katika maajabu uliyoyaona. Asema katika maajabu niliyoona kwamba kuna saa nyingine mimi napata maradhi ni hayo hayo, lakini ule mgonjwa huyu akatukua muda mdogo, huyu akatukua muda mrefu. Siku moja mimi nilifanya amalia maradhi sawa sawa, yani operation ikatukua kama 20 minutes kuimaliza, na ikawa successful kabisa, ikafaulu 100%. Nikafanya amalia nyingine, operation nyingine ikatukua 3 hours. Operation ile ile huyu, lakini ikawa moyo watoa sana damu, kila nikiziba mishipa damu, yani nimepata tabu, ukanipa tabu sana. Ikawa nisba ya percentage ya ile operation success ni 10%. Yani imefeli totally. Nikawaambia wale wenye mgonjwa, nikamwambia mimi sijawahi kupambana na operation kama hii. Mgonjwa wenu kama nyinyi ni watu wa hapa sawa, kama ni watu wa safari jiandaeni, wakati wote mtarudi na maiti. Wazi wazi. Wale wakaketi wakawa wangojea kadari ya Mwenyezi Mungu. Kweli yule alofanywa operation ya 20 minutes ikawa successful 100%. Baada ya siku mbili akashuka. Ule ikawa ni sasa ni sasa ni sasa ni sasa mpaka wiki 3 hali yake ikawa nzuri. Wiki 3 huyu teremka hospitali, yule aliyokuwa successful akafa na ameshuka huko zake nyumbani. Huyu akaketi miaka 27. Huyu daktari aliwaambia wandani wake kwamba huyu muandaeni, jipangeni namna ya kusafiri na maiti. Akaishi miaka 27. Subhanallah. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia kwamba hakuna nafsi yoyote, wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillahi. Nafsi haifi kwa ajili kuna corona, nafsi haifi kwa ajili kuna vita, nafsi haifi kwa ajili kuna ukimwi, nafsi haifi kama kuna kipindupindu. Hufa biidhnillah. Kwa mpangilio gani ya Rabbi? Kitaban muajjala. Hii ni Qur'ani. Kitaban muajjala ni maandishi yaliyowekewa wakati. Khalas, wakati umeandikwa, khalas, wakati umeandikwa. Hata ukafanya nini wewe siku ile, ikiwa ni siku yako ya kufa lazima ufe. Na ndio tukatoa kisa cha bwana mmoja alikuwa akikaa katika kikao cha Nabii Allah Suleiman saa 10 saa 10 wenyewe mketi maskani, na Israeli alikuwa hatoki maskani ya Nabii Allah Suleiman. Israeli alikuwa apenda sana kukaa na Nabii Allah Suleiman. Sasa ule Israeli, wajua Israeli kwa ulimwengu wa sasa ana signal ya kila mtu, hu blink. Yani ikifika ile kila signal imeandikwa siku. Ikifika bado siku moja hu blink, tung tung tung. One day to go, 2 days to go, namna hiyo. Sasa Israeli akawa amepata signal ya ule bwana ya uketi na Nabii Allah Suleimani kwamba tayari yapiga signal one day to go, bado siku moja tukufa. Sasa lakini Israeli akawa siku ile umwangalia sana, amemtolea macho namna hii. Ule bwana akaona, mbona huyu jamaa leo huyu anatazama sana sana bwana. Likamtia tashwishi lile jambo, likamfanya akose raha, likamfanya akose tumanina.
Kwa nini huyu anitazama namna hii? Akamwambia Nabii Allah baada ya Israeli kuondoka, akamwambia Nabii Allah Suleiman, bwana, kuna jamaa mmoja alikuwa amekaa pale akinitazama mno, hunitunda na kunitamali saa zote nitolea mato. Ule jamaa ni jamaa gani? Mbona mimi simuelewi elewi? Akamwambia wewe humjui siku zote, ule bwana ni Israeli. Ah! Mbona uniangalia vile? Na hakika ule bwana ameshanipiga ito. Sasa tatu kwa kupiga ito huna budi. Kama wewe ni rafiki yangu kweli, na kuomba ziamrishe hizi pepo, yani upepo, unitukue hapa unitupe ardhi ya Iraki, au unitukue Iraki unitupe ardhi ya Falastini. Nabii Allah Suleiman akamwambia, la bwana, usiondoke, keti, hana neno bwana, si kuangaliana. Mimi leo aloniangalia si la kawaida, lazima uniondoe hapa. Nabii Allah Suleiman akamwambia haina haja bwana. Akamwambia bwana, kama wewe ni rafiki yangu kweli, na kuomba tafadhali, kwa urafiki ulioko baina yetu sisi, ziamrishe pepo zinitukue zinipeke mahala kwingine. Nabii Allah Suleiman kwa kuona ule bwana amemlazimisha sana, akamwambia haya, upepo mtukue. Huku Israeli amerudi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi, ule bwana wewe umeniambia mimi nikamtukue roho Falastini, mbona uko Iraki? Au umeniambia mimi nikamtukue roho Iraki, mbona uko Falastini? Mwenyezi Mungu akamwambia imefika ile time ya kumtukua roho, ukenda ukawa hukumkuta. Mwanzo nenda, ile time ikifika, kama hako pale mahala nilipokuambia umtukue, ndo nilalamikie. We huyenda wakati hauyasikilia, kwani bado dakika ngapi? We nenda, ikifika ile time hako ndo niambie. Wayua wewe huwezi kufa kama umeandikiwa kufa Mombasa, huwezi kufa ukiwa London. Itatokea kisababu sababu, kuna harusi sijui ya nani yangu ya nani yangu ule, ukakata tikiti we mwenyewe na visa tena kwa tabu kwa tabu, tena pengine twende anti, twende sijui nini, twende mimi sijisikii kusafiri, twende. Kumbe sikuwa hujisikii kusafiri, kifo kungojea. Ukiingia tu ule. Ni wangapi wametoka Ulaya kuya huku kutaziwa kafa wao? Ni wangapi wamekuwa kumwangalia mgonjwa wakafa wao? Ni wangapi wamekuwa kwa ajili ya harusi wakafa? Ni wangapi wamesafiri kwa jambo fulani wakafa? Ni wangapi wamekwenda hija wakaenda wakafa huko? Ni wangapi wametoka huko kuya huku wakaya wakafa huku? Basi ni hayo, hufi ila pale ulipoandikiwa. Ule bwana Israeli akenda pale mahala pap, huyu jamaa pepo zimeshamtukua, upepo hunu umemgurisha chap chap. Ule bwana akaya kwa Nabii Allah Suleiman akanena, kweli Mwenyezi Mungu haneni neno kwamba kila mtu aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwepo. Tena Mwenyezi Mungu katika ajabu ya mauti atuambia, qul innal mauta, qul, nena ya Muhammad, innal mauta, yale mauti, hakika yale mauti, innal mauta alladhi tafiruna minhu, mauti yale ambayo kwamba nyinyi mwayakimbia, fa innahu mulaqikum. Unaona, huyu ni wewe na haya ni mauti. Wewe ilikuwa wende rivers, mauti yaje namna hii, lakini wewe nda hivi na mauti yaje hivi. Kila ukienda mbio wayakurubia zaidi. Ukitaka kufa haraka yakimbie mauti. Ukikimbilia mauti huyo, Mwenyezi Mungu atuambia qul innal mauta alladhi tafiruna minhu, yale mauti ambayo kwamba hunyi huwakimbia, fa innahu mulaqikum, ndio nayo yaja kwa mbele yenu, sio huwafukuza, yaja kwa mbele yenu. Sasa wewe mathalan wakimbia polisi na polisi atoka kule yuaja, si mtakutana haraka? Ilikuwa ubaki pale pale umwate yetu aje. Lakini sasa wewe utoke kwako ndo wakimbilia kituo cha polisi na polisi wametoka kituoni waja kwako, mtakutana haraka zaidi. Subhanallah. Ule bwana Israeli akaja kwa Nabii Allah Suleiman akamwambia, kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Ule bwana lao angebakia hapa hangekufa. Akamwambia kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa nimeambiwa simtoe roho ila akiweko mahala fulani, na yeye akawa na haraka spidi, ataka kukimbia na mahala fulani, akamwambia amenilazimisha mimi, namwambia bakia hapa, kawa wewe hataki. Ndipo pale utaona mama, mama twende mama, nendani wanangu, mama twende tafadhali. Kumbe angeondoka asingekufa. Kumbe mauti humngojea nyinyi, mkiondoka tu, mkipanda ndege upigwa, mkifika kule upigwa simu, mkiondoka mama pumzi zimembana ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Kwa hiyo wama hiya illa ayamin, hazikubakia ila ni siku chache. Wa anha tarhalun, na hiyo dunia mutaiondoka tu. Thumma idha antum baina yaday rabbikum tuhasabun, kitahamaka kila mmoja uko mbele ya Mola wake huhesabiwa. Mmesikilia iye huku ulikuwa huyui. Yule ambaye kwamba hakujiandaa ni kama wewe umelala usingizini, upigwe sindano, utukuliwe, ukishtuka uko kwenye mji hujui, utakuwa wauliza vipi bwana, kwa sababu hukupanga kwenda mahala kule. Lakini wewe umetiwa kwenye, umeambiwa bwana, sisi kesho tutaondoka na wewe, tutakupeleka mahala fulani. Hutoshangaa, hutoona ajabu. Pengine kushangaa, ewe mimi nilikuwa nafikiria London ni mji mkubwa, London ni, au London nilikuwa nikifikiria London ni kama Mshomoroni. Kumbe London ni mji wa kisawasawa. Mimi wallahi siku zote London wanaina kama kuna na Mshomoroni, au London kama kuna na Likoni. Kumbe London ni kubwa sana. Jiji la kisawasawa. Sasa na wewe ambaye kwamba hujajiandalia na kifo, ukifa washangaa, jamani, niko wapi mimi? Niko mahala gani mimi? Mumenieta wapi nyinyi? Mumenipeleka wapi nyinyi? Mbona hapa sikuelewi? Mbona hapa sikufahamu? Mbona hapa sio kwetu? Mbona hapa simjui mtu? Ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Alhaakumut takathur, imewapumbaza nyinyi kuwa na mali mingi, kuwa na umri mwingi, kuwa na watoto wengi, kuwa na wafuasi wengi, hata zurtumul maqabir, mpaka mkafa. Tamaka papo uko kaburi. Wewe umesahau, wajiona afia unayo, mali unayo, wafuasi unao, starehe unazo, ukasahau kama kuna kufa. Hata zurtum, kitamaka tu kujiona wewe uko kaburi, nimefika vipi? Kwa sababu hujapanga safari, hujajiandalia wewe na kifo. Lakini ukijiandalia, ukifika wewe hubabaiki. Famadha antum yawma idhin qailun, ndugu zangu, tutanena jambo gani tukifika ikiwa hatukujiandalia? Tutamwambia kitu gani Mwenyezi Mungu? Idha abdat lakum suhuful uyub, sasa mkietewa zile fomu, mkaetewa zile print out za madhambi yenu, za aibu mlikuwa mkizifanya, za makosa mlikuwa mkifanya, zimedhihirika. Washahida alaykumul asma'u wal absaru wal julud, na ikawa itatushuhudilia sisi mato, ngozi, mashikio, ndimi, mikono, miguu, zote tutolea ushahidi. Alikifanya huyo, alikinena huyo, alikitetesha huyo, alikipokonya huyo, alikidhulumu huyo. Kama atuambiao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wudhi'a alkitabu, kukawekwa sasa kitabu, buku la kila mmoja yale aliyoyafanya. Fatara almujrimina, utaona wale waliokuwa wakifanya makosa, mushfiqina mimma fihi, wasikitika, wasikitika kwa kuyaona yaliyomo ndani. Wakitafuta swala hakuna, wakitafuta sadaka hakuna, wakitafuta kuamrisha mema hakuna, wakitafuta kukataza mabaya hakuna, wakitafuta kuacha kunyanyasa hakuna, wakitafuta kuacha kudhulumu hakuna, kuacha kupokonya hakuna, kuacha kusengenya hakuna, kuacha kuteta hakuna. Wayakuluna, sasa waanze kusema, ya wailatana, e maangamivu yetu, mali hadha alkitab, linani buku hili, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Salala, mi basi hata sikusema kwa midomo siku ile, nilimwambia mwenzangu tu.
Tazame naye hoyo. Hata sikusema, nimemshiria tu. Hala, nilicheka tu kwa kumdharau. Kutabasamu kwa kumdharau mwenzako pia yaandikwa. Illa ahsaha. Wawajadu ma amilu hadiran, wakakuta kila walokifanya kiko mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Subhanallah. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu kitu chochote, hadhulumu kabisa. Wama dhalamahumullah walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Mungu hakuwadhulumu, ni watu wenyewe wamejidhulumu. Wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuzaun. Mwenyezi Mungu atuelezea wale watu wa maadui ya Mwenyezi Mungu atakapofufuliwa akapekwa motoni, hali yao itakuwa iye, hata idha majauha, watakapoingia ule moto, watakapoujia ule moto, au watakapokukijia hicho kiyama. Wa shahida alaihim sam'uhum, zitawashuhudilia wao masikio yao, wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, kila kitu kitakutolea ushahidi. Waqalu lijuludihim, watu watakuwa wakisema kiambia zingozi, hey bwana, usitoe ushahidi, uenda kuchomeka mwewe. Ulimi usitoe ushahidi, utakwenda kuchomwa mwewe. Mikono, kitwa, miguu. Lima shahidtum alaina, mbona jamani nimewatolea ushahidi namna hii, hakuna kusikitikiana? Ndiyo ya Rabbi, ndiyo alipokonya huyu, alisita mirathi, alikataza mirathi, alizuilia mirathi huyu. Mirathi ya babetu mirathi ya babake badala kuwaganyia ndugu zake aliwakataza, aliwanyanyasa siku zote, tia huku tia huku, alidhulumu huyu. Subhanallah, subhanallah. Leo angalia jamanini, na haswa mawakili, muogopeni Mwenyezi Mungu. Wewe waijua hii kesi itatukua zaidi ya miaka 3, waijua hii kesi hutofaulu, ukasema wache tu fight, ukatukua pesa, kisha keti miaka 3, kila mwaka wewe walipwa, na baada ya miaka 3, pole, samahani, jaji ametudhulumu, jaji ametufanyia nini. Wala mali ya watu dhulma, wala mali ya watu dhulma, wala umeona hapa hakuna namna ya huyu, hii haki si yake, wasema wate tubahatishe, haifai. Qalu antaqana Allah, zitanena zile ziungo, halo tutamsha ni Mwenyezi Mungu, alladhi antaqa kulla shay'i wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Mlikuwa hamjui kama nyinyi mtarudi kwa Mwenyezi Mungu? Halikuwa hamuna habari hiyo? Hamkuambiwa kwamba nyinyi mtarudi kwa Mwenyezi Mungu? Fanyeni mazuri, wateni mabaya, jiandalieni na huko mtakapokurudi. Hamkujua kwamba nyinyi mtakufa? Kwa nini msijiandalie na hichi kifo? Safari kama hii kwa nini msijiandalie? Faya waiha ibn Adam, masikitiko kwa mwanadamu. Yastakhfi minan nasi bil maasiya, hujifita na watu kwa kumwasi Mungu. Wayaghfilu an jildihi wa sam'ihi wa basarihi la yastatiru minha. Wewe hujifita watu wasikuone, lakini mwili wako, ziungo zako za kuona, ziungo zako ndo zitakwenda kushuhudia, si watu watakwenda kutoa ushahidi. Subhanallah, ya Rab, ya Rab, ya Rab, twakuomba kwa zile dhambi tulizofanya kwa siri, ya Rab, ukatustiri ya Rab. Twakuomba usituadhiri na usituadhibu ya Rab, tusamehe ya Rab, twakuomba ya Rab. Yansa annaha satashhadu alayhi, husahau binadamu kwamba ziungo zitakutolea ushahidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena, wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathira mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum, aliwatokomeza, fa asbahtum min alkhasirin, mukasiri ni wenye kupata hasara. Mwenyezi Mungu akitaka kumtesa mja humsahauzisha kwamba kuna ziungo Kwamba yeye aisitiri na watu atoke hapa ende mahala mbali haonekani nao, kwamba hakuna uswahili kule twenzetu, hakuna Mungu, hakuna ziungo zako, viungo vako utavifanya vipi visikuone? Mikono shika, itakwenda kuzungumza. Macho tazama, itakwenda kuzungumza. Midomo itakwenda kuzungumza. Ngozi itakwenda kuzungumza. Fa in yasbiru fannaru mathwan lahum wa in yasta'tibu fama hum minal mu'tabin. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepusha na mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutanabahi, ni wenye kujiandalia na tukio zito kama hili la mauti. Wallahi ni tukio muhimu sana. Lao mwanadamu ataliweka siku zote mbele ya macho yake, basi atajua afanye mambo gani. Akikumbuka kwamba yeye yuwafa na atakajiandalie, na maandalizi ya kifo makubwa ni kutaka toba, maandalizi ya kifo makubwa ni kutoka katika dhulma, basi kwingi aweza kurudisha zile dhulma, kuomba msamaha kwa zile dhulma alizozifanya. Mwenyezi Mungu aturudishe kwake. Allahumma ruddana ilaika maraddan jamila, turudishe marudio yaliokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma ya man wafaqa ahlal khairi lil khairi wa anahum alayhi wafiqna lil khair wa a'inna alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Insha Allah taala wiki ijao tutaendelea na hii mada yetu, Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair. Shukrani sana.
Naam, kuna masala.
Kwa maswali yoyote, kama kuna maswali. Shukran sana. Kuna maswali yoyote?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.